Ameanza kununua vitu kwa hii nyumba. Hmm? Yaje mama? Unaona Auntie Jane ameanza kununua vitu. So Auntie Jane jana ameenda ati amenunua hii thermos, ati ameleta hapa. So mimi nimemwambia no. Na nikamwambia
Well guys, welcome again to our YouTube channel of 254 Digital TV and if it's your first time kupatana na video ya kwetu, na kukumbusha tu uweze kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu. Na issue ya leo ni video ambayo pia imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na clip ambayo pia tumeweza kuiona imeweza kupostiwa kwenye social media platforms tofauti tofauti, na video ambayo pia mafans ama fans wa Oga Obinna kwenye YouTube channel ya kwetu waliweza kudai kwamba niweze kuwapostia ili wao wenyewe waweze kuiona, na hivi leo nimeweza kukuletea hii clip ambayo Oga Obinna alikuwa analalamikia issue ambayo iliweza ku happen kwenye nyumba ya kwake, issue yake ya house help wa kwake kuweza kuanza kununua vyombo ikiwemo flask ambayo iliweza kuzua reactions kwenye nyumba ama kwake Oga Obinna, na Oga Obinna kuweza kumkataza na kuweza kulalamika kwamba house help wa kwake asiweze kununua vyombo akiwa kwenye nyumba ya Oga Obinna, kitu ambacho ama issue ambayo iliweza kufanya Oga Obinna aweze kukataa house help wa kwake asiweze kununua vyombo akiwa kwenye nyumba ya kwake ni kwa sababu Oga Obinna aliweza kudai kwamba huenda house help wa kwake siku moja aweze kudai kwamba vyombo ama vitu zote ambazo ziko kwenye nyumba ya Oga Obinna ni za kwake ama ni za house help wa kwake. Na kumbuka pia Oga Obinna ni single father ama anafanya kazi tu na demu wa Facebook na hatujaweza kumuona akiwa pale na mchumba kwake na anaishi tu na house help wa kwake. Saa Oga Obinna aliweza kudai kwamba huenda house help kwake siku moja aweze kukatalia kwa vyombo ama vitu zake Oga Obinna aweze kudai kwamba ni za kwake, na ni issue ambayo pia mafans wa Oga Obinna ama watu wengi waliweza kumuunga Oga Obinna mkono na kusema kwamba Oga Obinna ako right na house help kwa kwake hafai kabisa kuweza kununua vitu akiwa kwenye nyumba ya kwake, na kama ni mshahara aweze kusave pesa ya kwake na zianze kutumia pesa kwake kuweza kununua vyombo akiziweka kwenye nyumba ya Oga Obinna, kwa sababu huenda baadaye ikaweza kuleta reaction ama iweze kuzua issues ya kwa Oga Obinna na house help wa kwake. Na Oga Obinna amesema no na amekataa kabisa kwamba house help wa kwake asiweze kununua chochote akiwa kwenye nyumba ya kwake, na mafans wa Oga Obinna pia wamesema Oga Obinna ako right kabisa na ako vizuri kuweza kumkataza house help wa kwake asiweze kununua vitu akiwa kwenye nyumba ya kwake. Ni issue ambayo kumbuka imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na pia kama 254 Digital TV tumeweza kujaribu kwa sana ili tuweze kukuletea hii video wewe mwenyewe uweze kuiona na uweze kusikia Oga Obinna mwenyewe akiweza kumkataza house help wa kwake asiweze kununua vitu akiwa kwenye nyumba ya kwake. Na kama ni mara ya kwanza ama unatufuatilia kwenye YouTube channel ya kwetu, rusha comment ya kwako ama uweze kutuambia, je, unamuunga Oga Obinna ama Oga Obinna hafai kumkataza house help wa kwake kuweza kununua vyombo akiwa kwenye nyumba ya kwake? Tupatane hapo chini kwenye comment section, na kama hujasubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu, hii ni fursa ama chance ya kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili ukuwe ukipata story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii inshallah. Na asante sana kuweza kutazama video ya kwangu. Kumbuka pia kushare link ya kwetu na marafiki. Asanteni sana.